Kukosekana kwa tuzo katika game ya muziki wa Bongo Flava ni moja kati ya vitu ambavyo vinawaumiza wasanii wengi sana. Mara ya mwisho nchini Tanzania kuwa na tuzo ni mwaka 2016 Kili Music Awards, na baada ya hapo hakujawahi tena kuwa na tuzo, na pia kulikuwepo na EATV Awards, ndo tuzo za mwisho kuwepo katika muziki wa Bongo Flava. Lakini tangu hapo muziki wa Bongo Flava hauna tuzo kabisa. Mara ya mwisho kutoka Wasafi, mwanamuziki Diamond alinyakua tuzo 7 katika Kili Music Awards mwaka 2014. Alikiba alichukua tuzo 5 mwaka 2015, na tuzo hizo zikafa mpaka sasa hivi hakuna tena tuzo za Kili Music Awards. Na leo mwanamuziki Harmonize aka Konde Boy ametoa dukuduku lake kutokana na kutokuwepo kwa tuzo katika muziki wa Bongo Flava. Anasema, niamini mimi, kutokuwepo kwa tuzo katika muziki inapunguza thamani ya muziki Tanzania, maana sasa hivi tumebakia kushindania YouTube tu. Ngoma yako isipofikisha viewers milioni 1 ndani ya siku 2, basi hiyo ngoma sio bora. Inapelekea hata wasanii pia kutumia nguvu nyingi katika promotion, kulipia sponsor ili tupate viewers wengi. Hiyo inatulemaza ubongo na inaenda kuathiri vizazi na vizazi, ndio mbaya zaidi. Najua media ni ngumu kuwa na award, ila naamini kabisa wasimamizi wa sanaa Tanzania BASATA mnaweza kuanzisha tuzo na zikawa na thamani kubwa na kuupa muziki wetu heshima. Kazi zinazofanywa na wasanii ni kubwa mno, inatakiwa vizazi na vizazi vijavyo vijivunie, na tunahitaji sana tuzo. Aliendelea tena na kusema, BASATA tuzo zitaheshimisha zaidi uwepo wa baraza, maana sasa hivi baadhi ya wasanii wakisikia jina BASATA tunaogopa kabisa, kwa sababu hakuna kitu kingine kinaliweka baraza na wasanii karibu kupitia tuzo. Itakuwa karibu na wasanii na kupitisha ajenda maalum hasa za kulinda maadili na kuzingatia ubora wa kazi kabla haijamfikia mtazamaji, msikilizaji na kuijenga sanaa kwa ujumla. Tumaini letu ni BASATA pekee. Kupitia serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli, baba yetu Harrison Mwakyembe, tunaomba kuwakilisha. Bila tuzo sawa na kujitekenya na kucheka mwenyewe na kutumia nguvu kubwa kuwaaminisha watu kwa wewe ni bora au muziki wako ni bora zaidi. Ni ngumu kujua kazi zako zina mapokezi gani, kwa sababu unaowaona wakijirekodi video na kukutumia ni mashabiki zako tu. Wale wasio mashabiki zako mtazamo wao hujui. Tuzo ni kipimo cha msanii yeyote duniani kujua wapi umelegeza ili next ukaze ukikosa. Zinakufanya ujitambue na ujue level yako, lakini pia zinakutia moyo na hamasa ya kufanya kazi. Alimalizia tena na kusema, muziki wa Tanzania unachekesha, maana tunapimana kwa viewers YouTube. Ngoma inayotazamwa mara nyingi ndio bora zaidi, na tunatembea vifua mbele wenyewe. So inamaanisha kwamba ukiwa na subscribers wengi, wewe ndio utakuwa champion forever. So wasanii mnaotaka kutoka, msiumize vichwa kuandika ngoma kali. Umizeni vichwa mnapataje subscribers wengi. Na hii ndio inatupelekea kutozingatia ubora wa kazi zetu, kwa sababu tunajua zikienda mtaani zinashindanishwa watazamaji na sio ubora wa wimbo. Ndio maana nikasema umaarufu unaweza kuua kipaji. Vipi wale wenye vipaji vikubwa, ngoma zao kali, ila hawajawa na subscribers? Siongeagi sana, but kwa hii inasikitisha sana. Hayo ndio maneno ya Harmonize aka Konde Boy akisikitika kwa hapa Bongo hakuna tuzo na wasanii sasa hivi. Mtandao wa YouTube ndio umefanya kama billboard. Kila msanii akitoa ngoma basi anataka ngoma yake ishike nafasi ya kwanza YouTube katika trending, na sio tena kushindana ubora wa kazi. Na sasa hivi kiukweli muziki wa Bongo Flava kidogo aisee umekuwa ni muziki wa matukio sana.